Wakizungumza kwenye kambi ya upimaji na ugawaji wa vifaa hivyo iliyoko hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, baadhi ya watu wenye ulemavu wanasema vimewarudishia matumaini ya kuishi kwa kufanya kazi, kwani awali walishindwa kumudu gharama za manunuzi ambazo ni kati ya shilingi 800,000 na milioni 2.5 kwa kila kimoja.
Miguu shilingi milioni 2.5. Hivi kweli sisi wote tunaweza kupata hizo hela kiasi kwamba zitusaidie kutengeneza? Na hiyo ni miguu mifupi. Sasa ile mirefu bei yake ilikuwa inazidi milioni 2.5. Kwa hivyo hakuna jambo kubwa ambalo mheshimiwa ametufanyia zaidi ya hilo.
Vifaa hivyo saidizi kwa watu wenye ulemavu vimetolewa na taasisi ya People Empowerment Foundation kwa ushirikiano na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kazi, ajira na vijana Anthony Mavunde, ambaye anasema lengo ni kuwawezesha kundi hilo kuondokana na unyanyapaa kwenye jamii kwa kufanya kazi.
Lakini huduma hii haishii kwa wananchi wa jimbo la Dodoma mjini tu. Tumeisema ni ya mkoa mzima na hata mikoa ya jirani ambao wanaweza kuja kupata fursa hii, kwa sababu lengo hapa ni kuwahudumia watu bila kujali anatoka wapi.
Mganga mfawizi wa hospitali hiyo Dr. Ibenzi Ernest anawataka wanufaika wa vifaa hizo kuwa mabalozi kwa wenzao ili nao wajitokeze kupata huduma hiyo ambayo inatolewa bila gharama yoyote. George Mbara, Azam News, Dodoma.